Mambo makuu 10 ambayo amekuwa akifeli msanii Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkarim. Namba 1, uongo. In case you don't know, msanii Harmonize amekuwa na tabia ya kuweza kuendeleza uongo, most especially uongo kwa mashabiki zake, na as you know, mashabiki ndio wateja wa muziki wa Harmonize. Bila mashabiki Harmonize hawezi kufanya show, bila mashabiki Harmonize hawezi akauza kwenye maduka tofauti tofauti ya kimuziki. Nazungumzia digital platform kama YouTube, Spotify, Audiomack na nyinginezo nyingi, Apple Music na nyinginezo nyingi. Hasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize kipindi ambacho ametoka kwenye record label ya WCB Wasafi aliahidi kumsign Hamisa wa BSS kama msanii wa kwanza katika record label ya KMW, kwa maana Konde Music Worldwide. Alipost kupitia katika ukurasa wa Instagram na akasema, "I can't wait next week to sign the Young King," akiwa anamaanisha Hamisa wa BSS. Baada ya muda watu hawakuona msanii huyo amesainiwa wapi, lakini pia Harmonize amewahi kutoa ahadi nyingi ikiwemo kuzindua redio pamoja na TV, na aliposti kupitia katika Insta story akasema, ilikuwa ni mwezi wa 10, akasema KONDEGANG TV and radio tonight, watu wakiwa wanategemea kwamba huenda zitazinduliwa, amna chochote. Harmonize pia aliwahi kuahidi kwamba kuna wasanii ambao watakuja kwenye Afro East Carnival ambayo ilifanyika siku ya tarehe 4 na tarehe 5 maeneo ya Tabata Shule jijini Dar es Salaam, na wasanii hao ni pamoja na msanii Skales, wengi tukimfahamu kama Lau John Njeng Njeng, ambaye alizaliwa Aprili ya mosi ya mwaka 1991 akiwa na miaka 31 mpaka this time around. Amezaliwa katika eneo ambalo anafahamika kama Kaduna huko Nigeria. Wengi tunamfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali stejini kama Skales, kwamba atakuwepo. Skales hakuonekana. Lakini pia Harmonize sio tu msanii huyu ambaye aliweza kumtaja kwamba atakuwepo peke yake, bali alimtaja msanii kama Awilo Longomba, msanii kutokea Congo, wengi tukimfahamu kama Awilo Longomba, ambaye alizaliwa siku ya tarehe 5 ya Mei ya mwaka 1962 katika eneo ambalo linafahamika kama Kinshasa, huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alitaja kwamba ni mmoja kati ya wasanii ambao watakuwepo, lakini hatukuwaona. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikimwangusha Harmonize kwenye upande wa uongo. Amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanatoa ahadi za uongo kwa mashabiki, na watu wengi wanaweza kwenda mbali na kusema kwamba Harmonize asipojirekebisha katika hili huenda litampeleka sehemu mbaya. Namba 2, anachokifanya kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Kajala. Bana, kwanza tukumbuke Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo pamoja na mtu mzima Kajala Frida, Kajala Masanja, mmoja kati ya wadada ambao wana ushawishi mkubwa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1980, walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa licha ya kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, Harmonize pamoja na Kajala waliachana, na waliachana ni Machi ya mwaka 2021. Baada ya kuwa wameachana mwaka 2021, Harmonize pamoja na Kajala kila mtu alichukua 50 zake, ambapo Harmonize aliendelea kwenye mahusiano yake pamoja na Brianna na Kajala akaendelea kwenye mahusiano yake ambayo sisi hatuyafahamu. Sasa Harmonize, moja kati ya kitu alichokosea ni kuweka bango alafu maeneo ya Kinondoni Manyanya alafu akaliandika lovers. Ni kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi kuona kwamba Harmonize pamoja na Kajala na yupo kwenye harakati za kuomba msamaha, tayari ameweka bango alafu ameliandika lovers. Ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuwashangaza watu wengi. How can you write lovers kwenye poster au kwenye bango ambalo ni picha inaonekana ya kwako wewe pamoja na ex wako, na upo kwenye wakati wa kumwomba msamaha ex wako? Ni jambo ambalo linazidi kumfelisha Harmonize. Lakini pia Harmonize kutumia zawadi nyingi kuweza kumrudisha Kajala. Tunafahamu kabisa kwamba mahusiano ya kweli, mapenzi ya kweli hayarudishi kwa hela au kwa vitu vya thamani, kama ambavyo tumekuwa tukiona Harmonize mara amekuwa akinunua vitu vya thamani, amekuwa akinunua magari makali, amekuwa akinunua kila kitu cha aina yake na kuweza kukiweka wazi kwamba amenunua kitu hicho kwa ajili ya mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mmoja kati ya dada ambao wana ushawishi mkubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Ni kitu ambacho kimeweza kupingwa vikali na wataalamu wa muziki na wataalamu wa masuala ya kimapenzi, matherapist, na kusema kwamba Harmonize ni kitu ambacho anakosea sana. If someone loves you, he or she will love you even if.
Sasa hata kama kuna shida gani, mtu kama anakupenda kwa namna yoyote, hata bila kumlahai na magari na vitu vya thamani na maua, yeye tu atakupenda hivyo hivyo. Sasa hichi ndio kitu ambacho kinaendelea kwa hapa ni kwa mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ya KONDEGANG, Konde Music Worldwide, moja kati ya vijana ambao wana ushawishi mkubwa hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa kikubwa hicho ndicho ambacho ameweza kukosea kwa mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, kuliko kumwandikia yeye ujumbe tofauti tofauti, amekuwa akiandika sana ujumbe kwenye Instagram, kitu ambacho kinazidi kuwashangaza wengi kwamba kwa nini upo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine, lakini bado na posti ujumbe ambao ni wa kuomba msamaha kwenye Instagram. Ni kitu ambacho kimeweza kumwangusha mtu mzima Jeshi Tembo. Namba 3, kutowafanyia promotion ya kutosha wasanii wake. As you know, Harmonize mpaka this time around ni msanii ambaye anasimamia mziki wa wasanii takriban wasanii wanne, akiwemo Anjella, Ibra, akiwemo Chidi pamoja na msanii Kill. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu, wasanii ambao wana mvuto pale KONDEGANG ni pamoja na Anjella pamoja na mtu mzima Ibrahim Nampunga, wengi tukimfahamu kama Ibra, ambaye aliingia duniani toka mwaka 1998. Sasa niulize kwa nini hao wana mvuto? Ni kutokana kwamba Harmonize kipindi ambacho anawatambulisha wasanii hawa alikuwa tayari ana push sana muziki au alikuwa anafanya promotion ya kutosha kwenda kwa wasanii ambao wako chini ya record label yake. Lakini this time around wasanii Kill pamoja na Chidi ni kama wasanii ambao ameweza kuwasagia kinoma noma, yani haoni shida, haoni tabu yeye kutopromote kazi zao, na tunaona kwamba kazi zimekuwa haziendi, kazi za kina Kill pamoja na Chidi ni moja kati ya vitu ambavyo vinazidi kumwangusha mtu mzima Rajabu Abdul Kahar. Kwa leo naishia hapo, zinazobaki nitakuletea kwenye episode ya podcast ambayo inafuata, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama wewe ni mgeni, utaona maandishi ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza. Na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itoka colorless, na itakumbuka kwamba utaishajiunga na sisi. Na zile infotainment zote kala ambazo unastahili kuzipata hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Kutokana kwamba si kazi yetu aga ni ile ile tu ya kuunlock zile infotainment zote kala ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Na ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukideserve kuupata hapa Elly Media, sisi tumekuwa tukikusogeza nao. As I told you before, I got no more to say, but what I can say, I do say thank you for each and every, but most especially kwa wananchi kutokana na mipaka ya 254 Kenya imekuwa mkishow love, lakini Uganda 256 pia, na ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania nazungumzia 255 pia. Mmekuwa mkishow love sana kwa comment section. We do appreciate it. I got no more to say na sign out. Boom shakalaka.